Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nitaka kumegea ni hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo of the from Wasafi, hapa namzungumzia bidada Zuchu bana, kuzidi kumchoma mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa of the from Marekani. Hii ni baada ya siku ya jana bwana, usiku wa Wasafi Festival huko Ruangwa mkoani Lindi. Bidada Zuchu bana alionekana na bwana mkubwa Diamond wakiwa katika mahaba mazito bana jukwani kama ilivyokuwa kawaida yao bana. Ukweli ni kwamba kila wanapokutana Diamond na Zuchu bana jukwani wamekuwa wakiteka sana hisia za mashabiki kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya, kwa maana kwamba wanaonyesha dhahiri ya kwamba aina gani ya mapenzi waliokuwa nayo, kwa maana kwamba wanapendana na hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza akavunja mahusiano yao, licha kuwa mitandaoni bwana kumekuwa kuna maneno mengi sana kwa baadhi ya mashabiki, lakini pia Mange Kimambi, lakini pia mama yake na Diamond bwana wamekuwa kama vile hawapendi hivi kuona Zuchu akiwa katika mahusiano na bwana mkubwa Diamond, na mara kadhaa amekuwa akizungumza kusema kwamba Zuchu bana haendani na Diamond, na mama yake na Diamond kipindi fulani alisha kuzungumza kusema kwamba hajawahi kuambiwa na Diamond ya kwamba kama Zuchu ni mkwe yake, kwa maana kwamba mpaka pale ambapo Diamond atakapoenda kumtambulisha Zuchu nyumbani ndipo hapo ambapo mama yake na Diamond atakapoamini ya kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na mpenzi wake, lakini mpaka hivi sasa bana hawezi kuamini maneno ya mitandaoni. Ni kauli ambayo alizungumza mama yake na Diamond kipindi fulani hivi kwenye moja interview ambayo alifanya na moja ya vyombo vya habari hapa nchini Tanzania alipoulizwa swali kuhusiana na penzi la Diamond na Zuchu. Sasa ukiachana mama yake na Diamond kama nilivyokuambia hapo, pia mwanadada Mange Kimambi ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakichukia sana mapenzi ya Diamond na Zuchu, na kipindi fulani hivi Mange Kimambi alisha kuzungumza kusema kwamba huu mwaka bana hautaisha, lazima atahakikisha Diamond na Zuchu wanaachana. Na Mange Kimambi alifika mbali zaidi kusema kwamba kwanza Zuchu aendane na Diamond, ila amekuwa akijing'ang'aniza tu kwa Diamond licha kuwa Diamond hampendi, na amekuwa akitumia mpaka nguvu za kishirikina kumfanya Diamond aweze kumpenda, na ukweli ni kwamba hautaisha huu mwaka, lazima nitahakikisha penzi la Diamond na Zuchu linavunjika. Sasa baadhi ya mashabiki walikuwa wakishangaa sana kwa nini Mange Kimambi amekuwa akiwinda sana penzi la Diamond na Zuchu, kuna nini ambacho kinaendelea baina ya Diamond na bidada Mange Kimambi, au Mange Kimambi amekuwa akimtaka Diamond atoke naye kimahusiano, ndio maana amekuwa akimuonea uvivu mwanadada Zuchu. Ni kauli ambazo walikuwa wakizungumza sana baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea kwa mwanadada Mange Kimambi kuchukia penzi la Zuchu na mzee mzima Diamond bila sababu yoyote. Sasa siku ya jana bwana, kama nilivyokuambia hapo, Wasafi bwana walikuwa na festival yao inajulikana kwa jina la Wasafi Festival, na ukweli walikiwasha kinoma noma huko Ruangwa mkoani Lindi, na kama ilivyokuwa kawaida yao bwana, timu nzima ya Wasafi huaga inaga jambo dogo bwana. Kwenye listi ya wasanii ambao walipanda jukwani walikuwa ni wasanii wengi sana na walifanya poa sana, na kama ulifuatilia ili jukwaa la bwana mkubwa Diamond la Wasafi Festival, ukweli ni kwamba huenda kwa labda ulienjoy kwa sababu ni miongoni mwa majukwaa ambayo kiukweli huwa yanafanya mabaraka kweli kweli, kwa sababu kunakuwa na ubunifu hapo jukwani, lakini pia kunakuwa kuna aina ya uimbaji ambao kiukweli unakuwa ukikonga nyoyo sana za mashabiki juu yale ambao wamekuwa wakiyafanya haya hawa wasanii wakiwa jukwani. Kwa hiyo huenda kwa labda siku ya jana ulienjoy kwenye hii show ya mzee mzima Diamond ya Wasafi Festival. Sasa alionekana mwanadada Zuchu bana mwishoni kabisa akipanda jukwani akiwa na bwana mkubwa Diamond, na kiukweli ilionekana kwamba walikuwa wakipanda katika mahaba mazito sana, na kama ilivyokuwa kawaida yao bana, Diamond na Zuchu kila wanapokutana jukwani huwa hawanaga baraa dogo, kwa maana kwamba balaa lao huwa linakuwa likitingisha sana Tanzania. Na kiukweli kwa kile ambacho likizungumza bidada Zuchu siku ya jana, imeonekana kwamba dhahiri shahiri kwamba alituma ujumbe kwa mwanadada Mange Kimambi kwa kuzungumza kusema kwamba nasikia kuna mtu linawachoma sana hili ambalo tupo mimi na Diamond, na ukweli ni kwamba mtasumbuka sana kwa waganga na hamtaweza kutuatanisha mimi na Diamond. Ukweli ni kwamba Diamond na mimi nilishazungumza mara kadhaa kwamba tunapendana na haitatokea hata siku moja mimi na Diamond tukaachana. Alimchapa busu Diamond jukwani. Ni kitu ambacho kiukweli kilikuwa kiwashangaza watu wengi sana kusema kwamba wote ambao wamekuwa wakichukia penzi la Diamond na Zuchu, sidhani kama itawezekana kweli kuwafanya Diamond na Zuchu waachane. Sasa baadhi ya mashabiki wamesema kwamba wakati wapo jukwani bwana Zuchu alimuuliza Diamond kwamba atamuoa lini, na Diamond alimjibu Zuchu kwamba nitakuoa kesho kutwa. Afu baadaye tukamwona Zuchu akimuuliza Diamond ya kwamba kuna watu wanasema ya kwamba sijui unanichezea, lakini mimi ni wa kwako, hata kama utanichezea mimi sijali, ila wale ambao wamekuwa wakisumbuka na mimi, ukweli ni kwamba sidhani kama wanaweza kavunja mahusiano yangu mimi na wewe Diamond, nakupenda siku zote na haitaweza kutokea mtu yeyote yule kutuachanisha. Ni kauli ambayo pia alizungumza mwanadada Zuchu siku ya jana jukwani, na sio mara ya kwanza Zuchu kuzungumza kauli kama hizi bwana, huwa anazungumza mara nyingi sana kuambia wale wote ambao wamekuwa wakichukia kumuona na Diamond, na kufika mbali zaidi Zuchu kusema kwamba haitatokea wala kutokuwa na mtu ambaye anaweza akawachanisha.
Zuchu na Diamond kwa dhahiri kwamba haya yote ambayo Zuchu ameyazungumza na kuyafanya hapo jukwani kuonesha ni aina gani ya upendo ambao anao kwa bwana mkubwa Diamond, imeonekana kwamba ni moja kwa moja ametuma salamu kwa bidada Mange Kimambi ambaye kila siku amekuwa akikesha kuomba Zuchu na Diamond waachane, na Zuchu amezidi kumdhihirishia kwamba hawawezi kuachana. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii juu hizi vuta ni kuvuta kwa mtandao wa kijamii kuhusiana na issue ambayo imefanyika siku ya jana huko Ruangwa mkoani Lindi baada ya Zuchu na Diamond bwana kuonesha ni aina gani ya upendo ambao wanao baada ya kuanza kuzungumziana maneno ya mapenzi jukwani, lakini pia kuanza kuoneshana vitendo ambavyo vimeonyesha dhahiri shahiri kwamba upendo wao ni mkubwa kweli kweli na wala hakuna mtu ambaye anaweza kuvunja aina ya upendo ambao wanao yeye na mzee mzima Diamond. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho mwanadada Zuchu amekionyesha siku ya jana? Unadhani kwamba ni kweli mwanadada Mange Kimambi anaweza kuachanisha Diamond na Zuchu kwa haya ambayo tumeona siku ya jana pia hapo jukwani, na sio mara ya kwanza, ni mara nyingi amekuwa akifanya mambo kama haya. Unadhani kwamba ni kweli Diamond na Zuchu hapo katika mahusiano au wanaamua tu kucheza na hisia za watu juu haya ili waweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii? Na unaamini kwamba Diamond na Zuchu kuna siku moja kweli watakuja kuachana kwa ajili ya bwana dada Mange Kimambi juu haya ambayo amekuwa akiyafanya? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu hiki ambacho tumekusogezea. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa vipengele kali ambao kuna trend hapa Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andiko subscribe, lakini pia zote notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.